Salam katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu kupitia Rhapsody of Realities. Mimi naitwa Zawadi Machibya na leo ni Jumanne, Mei 24, 2022. Ujumbe wetu leo unasema umeitwa kuongoza. Neno letu la msingi ni kutoka kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19 hadi wa 20. Na unasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Katika zabuni yetu, juhudi zetu za kuihubiri Injili ulimwenguni kote, ni lazima tuelewe kwa ukamilifu wake harakati zetu, utetezi wetu na uongozi halisi. Yesu alisema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Ina maana kwamba tunatakiwa kuwafanya mataifa yote wanafunzi. Neno mataifa kwa Kigiriki ni ethnos. Ethnos inamaanisha makundi tofauti, makundi mbalimbali yenye tabia zinazofanana zinazowaweka pamoja au kuwaunganisha. Kwa mfano, familia, kundi la wanasiasa, jumuiya ya madaktari na kadhalika. Kwa hiyo Yesu alipotumia mataifa, unaweza kutafsiri kama nchi, familia, makundi, taasisi za kitaalamu na kadhalika. Bwana anatuagiza twende maeneo hayo yote na kuongoza. Kumbuka alisema katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Wewe ni kiongozi katika ulimwengu wako. Chukua jukumu hilo kama mhusika mkuu. Mhusika mkuu ni mtetezi au bingwa au shujaa mwenye kutetea lengo au kusudi maalum au msimamo. Moja ya njia mhusika mkuu anaweza kuzifanyia kazi ni kupitia ubunifu. Kuwa na mtazamo, nia na ufahamu ulio wazi na wenye kutafuta mbinu mpya za kuingia na kuendeleza kazi ya Injili. Kama mhusika mkuu, buni na endeleza mbinu na njia za kisasa zaidi za kuendea na kuendeleza na kueneza ufalme. Kila wakati fikiria namna unavyoweza kuwafikia watu wengi zaidi au taifa lote kwa ujumla kwa Injili na kuwaleta kwa Bwana. Kisha njoo, jitokeze kwa Roho wa Mungu ukiwa na mawazo ya ubunifu zaidi wa kutekeleza. Kumbuka wewe ni sauti ya Bwana mahali ulipo. Amekutuma katika ulimwengu wako ili kwamba uwaonyeshe wengine jinsi ya kuishi maisha ya ufalme wa Mungu. Uko hapo kuleta mabadiliko. Unda, buni fursa mpya kwa ajili ya kueneza Injili. Maombi. Mpendwa Baba, ufahamu wangu umejaa mawazo yasiyo ya kawaida yenye uungu na mbinu za kusukuma Injili mbele hadi ifike miisho ya dunia. Ninaomba milango ifunguliwe kwa ajili ya kuendelea na kuongezeka kwa ushawishi wa Injili kwa mataifa mbalimbali, ethnos. Natamka kwamba haki yako itaendelea kutawala duniani mpaka kurudi kwa Bwana, katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi tunayapata kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 hadi wa 16. Neno linasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hawezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaongoza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Na pia Warumi sura ya 1 mstari wa 16 neno linasema, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Na pia kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 15. Haleluya!
Leo somo letu limeishia hapo.
Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795260703 8. Mungu akubariki.